Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma waj'alna min ibadika as-salihin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli al-qutri untha wa dhakar. Ikhwata al-amajid, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake na tunamuomba kwa rahma zake atupe elimu yenye manufaa na sisi. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtolea sala na salamu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tukiwa katika darasa la kila wiki ambapo twajifunza ndani yake fiqhi ya madhhab ya al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi, tukiwa katika kitabu Safinatun-Najaa na mlango ambao tumeishi nayo katika masiku ya kuhesabu ni nawaqidhul wudhu, mambo ambayo yakimtokea mwanadamu aliyekuwa ametawadha alwudhu muda wake unakwisha. Na wakatutajia kama alivyotueleza sahibu alkitab au sahibu almatni kuwa nawaqidul wudhui arba'a, ni mambo manne. Na tukasema haya mambo manne ikiwa usingizi ama annaum itawekwa kando na zawalul aqli min aljununi wal ighmai wa hakadha, utakuja kuona baadhi ya wanazuoni wa madhhabi al-Imam Shafi'i wasema ni mambo matano ambayo yanatengua alwudhu. Kwa hivyo ni hayo hayo, huyu sahibu matni Safinati Najaa ametaja zawalul aqli binaumin au bighairihi. Kwa hivyo yale yote ambayo kwamba yanahusiana na akili yakawa chini ya zawalul aqli binaumin au bighairihi. Lakini baadhi katika vitabu vingine utakuja kukutana wanasema ni mambo matano na wameweka an-naum tofauti na zawalul aqli wa ghairihi. Wiki iliyopita tulikuwa katika iltiqa'u basharatain, yaweza kuwa ni jambo la tatu kulingana na matni ya madhhabi ya Imam Shafi, kulingana na matni ya Safinatun-Najaa, na yawezekana ni jambo la nne katika wale walioona usingizi ni tofauti na zawalul aqli au ghairihi. Naam, tukaelezwa iltiqa'u basharatain ni kukutana ngozi mbili. Haya tumeeleza kwa mapana wiki iliyopita na sitokuwa na haja ya kurudia mazungumzo tulioeleza katika wiki iliyopita, lakini hapa tu kuongeza ni kuwa fa idha hasala at-talaqi baina ar-rajuli wal mar'a, kukipatikana kugusana ngozi kwa ngozi, na tulizungumza ni wawe wana, yani watu wazima wawili, na iwe ni mwanamume na mwanamke, na iwe yule mwanamume au mwanamke ni kabireini, ni watu wazima. Na tukaeleza hadhi ya utu uzima katika suala hili ni yule mwanamume au mwanamke, hata kama hajafika haddul bulugh, hajafika hata miaka pengine 9, lakini mwili wake Ni kama unavutia. Na hapa kuna sharti muhimu sana walaweka wanazuoni wa fiqhi kuwa ni wale wenye al-atiba al-atba as-salima, wale ambao kwamba wana maumbile salama. Na baadhi ya wanazuoni katika hapa wakataja kama mfano, ikiwa ni kwa wanawake, wakamtaja As-Sayyida An-Nafisa Al-Alima At-Tahira. Huyo alikuwa ni katika baadhi ya wasomi na walimu wa madhhab, walimu wa Imamu Shafi'i, na ni katika wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye yeye anarudi kwa Sayyidina Al-Hasan ibn Ali. Ni mwanamke msomi sana, amezikwa katika ardhi ya Misri. Huyu Alimamu Shafi'i alikuwa akienda kusoma kwake, na Alimamu Shafi'i alifariki kabla ya As-Sayyida An-Nafisa Al-Alima At-Tahira. Katika sifa alomsifu Alimamu Shafi'i anasema kuwa akishamalizwa kusafishwa na kukafiniwa kabla ya kupelekwa kuzikwa, basi jeneza lake lipite karibu na mlangoni mwake na mimi nipate fursa ya kumswalia Alimamu Shafi'i Sayyida Nafisa. Kama kuna watu wana uzoefu katika madhhabi ya Imamu Shafi'i watakuwa wamemsoma huyu bibi ambaye amezikwa Masri. Alhamdulillah, tumepata bahati sisi kwenda kumtembelea, kumzuru. Ni mahala wameweka wanazuoni mbalimbali katika madhhab ya Alimamu Shafi'i wahimiza ilmu hii. Kwa hivyo baadhi ya wanazuoni wakataja mwanamke anayepigiwa mfano ni kuwa mvulana, tulitaja sisi wiki iliyopita, awe pengine amekula vyakula na akawa pengine anaweza kuvutia kwa mtu ambaye maumbile yake ni salama, kwa sababu kuna watu waovu sana, hususan katika ulimwengu tunaishi hivi leo, kesi ni nyingi sana, lakini hawa ni fusaq. Kuna fasik, hatuwezi tukachukua hukumu kuangalia mtu ambaye kwamba hana tadayun, mtu hana murua, hana utu. Leo wasikia kesi mbalimbali, lilasaf. Mwenyezi Mungu awahifadhi watoto wetu na jamii zetu kutokamana na hawa viumbe wachafu wanaoingia, pengine ukasikia mtoto mdogo amebakwa wa hakadha. Ukiangalia unaona mwili wako unakataa kabisa. Kwa hivyo hawa sio vipimo wa sheria. Kwa hivyo awe ni aidha wote wawili ni wakubwa, au pengine mmoja katika hawa awe mtoto wa kike au mtoto wa kiume amefikia katika haddu shahwa, yani anaweza kutamaniwa kwa maumbile yake, na ametajwa kwa mwanamke Asigidha Nafisa, na katika madhhabi ya Alimamu Shafi'i humtaja sana Alimamu Shafi'i rahmatullahi alayhi, pia ni katika wanazuoni ambao wanategemewa. Kwa hivyo wale ambao misingi yao ya kimaumbile iko kwa sampuli ya hawa wawili, hawa ndio wanaweza kutueleza yule anatengua udhu ama hatengui alwudhu katika watoto. Kwa hivyo wanasema idha hasala talaqi baina arrajuli walmar'a, mwanamume na mwanamke, bishuruti almadhkura, kwa masharti yaliyotajwa, intakhadha alwudhu, alwudhu huwa inatenguka, iwe kukutana kwa ngozi ni amdan, ni makusudi, au sahwan, au amesahau mtu, au tawan, amefanya mwenyewe kwa kupenda mwenyewe, au karhan, au kurhan, amelazimishwa, bishahwatin, awe amemgusa mwanamke kwa shahwa, au biduniha, au bila shahwa. Haya ni madhhab ya Imamu Shafi'i, na tumetaja madhehebu mengine wametaja kwa mapana, wakaeleza kwa namna yao, lakini tukaona madhhab ya Alimamu Shafi'i katika masala haya wakawa na hoja kubwa sana. Asema walau kana dhakar, hata kama yule mwanamume atakuwa ni haraman, ni mkongwe, mtu mzima sana, pia hivyo hivyo anatengua aludhu. Okay, usije ukasema pengine huyu ni mtu mzima sana. Madamu ni mwanamume, hata kama ni mtu mzima sana, yunqidhu alwudhua, anatengua alwudhu. Au pengine kama baadhi ya mazungumzo waliozungumza akasema awe hasiyan, Asiyan ni mara nyingine watu wanapokwenda kuteswa, mfano na hususan wanaofungwa wanaume, huwa wanakatwa, pengine Kiswahili sanifu wanasema korodani, ndio lugha yenye busara kidogo. Kwa hivyo kuna dhakari, kisha kuna mahali ambapo zile sperms zinapoundwa, ambao ni mayai mawili mwanamume anayo. Kwa hivyo akikatwa yale huwa tena hawezi tendo la ndoa, hata kama mwanamume ni mtu mzima mfano, au pengine hana korodani, anatengua udhu. Au pengine awe ni aninan. Aninan pengine yuko sawa, lakini aninan hana uwezo wa tendo la kujamiiana, pengine kwa ugonjwa au kwa sampuli ya vyakula tunavyokula, pia anatengua alwudhu. Au mamsuhan. Mamsuhan ikawa sasa pengine hana kabisa ala za kiume kwa sababu moja au nyingine, pengine amekatwa au pengine wahakadha, amezaliwa hivyo hivyo hivyo, pia yunqidhu alwudhua. Wal untha, na mwanamke pia anaitengua mwanamume udhu ajuza, hata kama ni mtu mzima. Haya ni madhhabi ya Imamu Shafi. Hata kama yule mwanamke ni mkongwe sana, anatengua alwudhu. Walau shauha, anazuoni nasema hata kama yule mwanamke sura zake ni mbovu namna gani, avutii, pia yotengua udhu. Andi katika madhhabi ya Imamu Shafi'i, masala muhimu wameeleza na ni mapana, tofauti na madhhab ya madhehebu mengine ambapo sitokuwa na haja ya kuyataja. Tukasema leo tuna masala muhimu ambao ni masul qubul, ni jambo la nne, ambapo ni kugusa uchi wa mwanadamu au jini. Ili pia lieleweke, tumetaja sisi wiki iliyopita, lakini tukasema kabla ya masala haya tutaje masala ambayo yanaulizwa mara kwa mara kuhusiana na masala yanayofungamana na musafaha. Tumetaja kwa kugusana mwanamume na mwanamke, alwudhu yatenguka, inabidi mwanamume au mwanamke waende wakatawadhe, yule alogusa na yule aloguswa. Okay? Lakini kuna na swala lingine, na mara nyingi haya maswala yanakuja kwa wale ambao wako katika makampuni mbalimbali au pengine wana desturi mbalimbali katika kuamiliana na watu, pengine wako katika nchi sio Kiislamu, au pengine desturi zaenda zikibadilika. Okay, suala la kutengua alwudhu tumeelewa katika madhhabi ya Imamu Ash-Shafi'i. Je, suala la musafaha, je, mwanamume na mwanamke ajnabiyain, kuna ruhusa yoyote ya kupeana musafaha? Na musafaha ni kusalimiana namna hii. Ni masala muhimu, lakini khulasa ya yote ni kuwa madhehebu yote manne ni haramu mwanamume na mwanamke kusafihiana, hakuna kupeana mkono, na kuna masharti wameeleza wanazuoni. Kwa hivyo mwanamume ambaye kwamba ni ajnabi na mwanamke ajnabia kukutana kupeana mikono, imma ni katika yale tunaosema contracts, ambapo katika contracts za aina yoyote za kisheria hakuna sharti ya kupeana mkono. Kwa hivyo tunapoandikishana pengine sisi mkataba fulani na makubaliano fulani ya kibenki, utamwona mwanamume amenyosha mkono na mwanamke yonyosha mkono, kisha kwa pigwa picha au video kuonyesha hawa wana ittifaqiyat, wana makubaliano fulani. Au pengine katika nyanja tunazoziona za kuleta amani, mfano jamii fulani wameteta na jamii fulani, kwa hivyo ili kuonyesha uwiano katika mujtama, ikawa wanalazimika wale watu washikane mikono kama ishara ya kuonyesha sisi tumetanazal ya mavita vilivyokuwa kati yetu au kutokuelewana kwetu tumemaliza, kwa hivyo twashikana mikono wa hakadha. Tumeona katika Masail mengi, hususan haya masala kama ni uqud, kama ni katika yale tuliyoyataja ni makubaliano ama ni contracts zinazoandikwa, hakuna sharti miongoni mwa sharti ya ile contract kukamilika watu kushikana mkono, bali kuna jambo nzito zaidi. Jambo zito zaidi ni bai'a, ambapo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipokuwa akitoka akitangaza Uislamu, wakitoka watu kumpa bai'a, bayanaka ya Rasulullah. Wakija wanaume alikuwa akiwapa mkono, wakija wanawake alikuwa akisema inni la usafihu nisa. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwetu ni qudwa, sisi kwetu ni role model. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Kwa hivyo Mtume Muhammad kwetu ni uswa, na uswa ni kuwa kile anachokifanya ni taa, sisi tunatakikana tujipambe nayo. Wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Qur'ani inatueleza kile alichokuja nacho Mtume Muhammad ni amri, mtiini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na unapomtii Bwana Mtume Muhammad ndio umemtii Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio katika maana mazuri yanayofungamana na isma, kuwa mitume wana isma kwa sababu hawana makosa, hawafanyi madhambi, na kile wanachokifanya chochote katika maisha yao ni sunna kwetu, ima ni faradhi au ni sunna kwetu, iktidaan bihi, kuwafata. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa hadithi mashuhuri, walipokuja wanawake wamekubali Uislamu, wanataka kumpa bai'a, alisema inni la usafihu nisa, mimi siwapi mkono wanawake. Hili ni swala nzito sana katika mujtama ambao tunaishi nao sisi hivi leo. Katika swala lingine ni Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu alipokuwa achukua bai'a, vile vile alipokutana na wanawake alikuwa akionyesha isharatan hakadha, yani si musafaha, ni ishara kwa mbali. Kwa hivyo ukija kutizama, hakuna dharura ya kimsingi wa aina yoyote mwanamume ajnabi na mwanamke ajnabia kushikana mkono, hakuna dharura yoyote. Ikiwa hili ni suala la bai'a na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam hakushikana mikono na wanawake na masahaba wake hali kadhalika, utakuja kuona ni suala ambalo lina uzito katika dini yetu. Kwa hivyo hili suala la kufanya mambo mepesi tukawa twashikana mikono hivi hivi kiholela, kwa hakika ni suala nzito sana. Hata katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema katika maneno mazito, anasema sallallahu alaihi wasallam, katika maana ya hadithi anasema sallallahu alaihi wasallam, ili mtu apasuliwe kichwa chake, la an yudhraba ahadukum bimikhyatin min hadidin, katika baadhi ya riwaya, na hadithi hii ina sigha mbalimbali, la an yudhraba ahadukum fi ra'sihi bimikhyati min hadidin, au kama qala alayhi salatu wassalam, yoyote yule ambaye atapigwa msumari katika kichwa chake, baadhi ya wanazuoni wanaeleza hivyo, au mtu apasuliwe kichwa chake, asonwe kichwa chake kwa msumari bila kupewa sindano za kugandisha hisia za uchungu, anasema ahwan, adhabu yake ni ndogo zaidi, min an yamassa arrajulu imra'atan la tahillu la, zaidi kuliko mwanamume kumgusa mwanamke ambaye kwamba sio halali wake. Hadithi hii ni nzito sana. Kwa wewe kupigwa msumari kwenye kichwa, upigwa msumari pa ingie kwenye kichwa, au pengine kichwa chako kipasuliwe, kisha wewe usonwe.
Unafanyiwa surgery bila kudungwa hata sindano za kugandisha ule uchungu usisikie. Kwa hivyo wewe unasikia msumari au sindano inavyoingia kichwa, washonwa, anasema ni ahwan, ni nyepesi sana, ama si uchungu kamwe, kama mtu kunyosha mkono wake kumpea mkono mwanamke ambaye kwamba si halali yake. Na katika hadithi ya Sayyidatina Aisha radhiyallahu anha anasema ma massat yadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yada mra'atin qat, Mtume Muhammad hakuwahi kugusa mkono wa mwanamke yeyote ambaye la yamlikuha, mwanamke ambaye kwamba yeye hammiliki, si mke wake au wale wanawake ambao kwamba wanamilikiwa. Kwa haya ni katika masala mazito, lakini tutaje katika baadhi ya mazungumzo muhimu. Madhhab ya al-Imam Abu Hanifa na madhhab ya Hanabila al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Okay, kwao kugusana ngozi kwa mwanamume na mwanamke ajnabia la yantaqidu alwudhu, wudhu haitenguki, lakini maa hurmati almusafaha, lakini ni haramu mume kumpa mwanamke mkono ambaye sio maharimu wake. Hawa hawaja compromise. Lakini wakataja mwanamke ajuza, mwanamke mtu mzima ambaye ni mkongwe sana, ambaye hatamaniwi. Kwa madhhabi ya Imamu Ahmad ibn Hanbal wakasahilisha, ikiwa mwanamke hatamaniki, yani havutii kwa utu uzima wake, anasema la bas, lakini kwa sharti. Sharti yenyewe ikiwa wewe utakuwa mbali na fitna, yani hakutosababisha fitna ya aina yoyote. Zamani ilikuwa wasema hayo mazungumzo, lakini leo ukija kuangalia, ikiwa mtoto anaweza kukamatwa na mwanamke mtu mzima, ukaona kijana mwingine ni mdogo kabisa, wakasikia kuna mwanamke mtu mzima, au pengine kijana mdogo akamtafuta mwanamke mtu mzima. Kesi hizi ziko ambazo ni shubha katika ulimwengu tunaoishi hivi leo. Lakini ikiwa ni mazingira mfano ya kifamilia, ya kiwatu wa karibu, ajulikana heshima yake ya dini na ni mtu mzima, katika kauli katika madhhab ya Imam Ahmad ibn Hanbal la bas, hakuna neno. Madhhab ya al-Imam Shafi'i ukitizama katika alwudhu, maneno tuyachanganye kidogo. Katika alwudhu wakasema iltiqa'u basharatayn rajulin wa imra'atin, ngozi ya mwanamume na mwanamke zikigusana bila haili, ikiwa hakuna hail chochote juu ya ngozi, ina maana mwanamke ikiwa ni juu ya mwili au juu ya gloves, anasema walau raqiqan, hata kama kitambara chenyewe alhail ni raqiqan, la yantaqidu alwudhu. Okay? Kwa wewe ukikutana na mwanamke mkagusana, ukajua kuwa huyu mwanamke au mwanamume ana kitu juu ya ngozi, hata kama ni nyembamba, hata kama ni nyembamba kiasi fulani, ambapo leo utakuja kuona kama zile gloves za plastiki madaktari wanatumia ni nyepesi sana, kwa wewe unaweza kufeel ngozi yake, lakini ni hail walau raqiqan, hata kama ni nyepesi, katika madhhabi ya Imam Shafi'i la yunqidhu alwudhu. Wakasema, na hawa ni baadhi ya wanazuoni wa Shafi'ia, katika suala ya musafaha, ikiwa hakuna budi au kuna haja ya dharura, okay, pengine umeishi mazingara si ya Kiislamu, watu hawaelewi kuhusu Uislamu mfano, na penginepo unaweza kuonekana wewe kutotoa mkono ni mtu pengine yani uko kando na watu mfano, lakini ni jukumu lako wewe kuwaeleza watu dini yako, lazima ujigambe na Uislamu wako. Wamefungua mlango, lakini tofauti ya intiqadul wudhu na musafaha Wasema ni kupatikane hail, kuna kiziwizi kama gloves, lakini iwe thaqil, iwe kidogo ina uzito kiasi huwezi kusikia au huwezi kuhisi mawasiliano ya ngozi ya mwenzio, yani hautosikia joto wala nini, ikiwa ni dharura, yani imefika katika dharura ya juu sana. Okay, yani masala yamezungumza na wanazuoni na tulipenda kuyaeleza. Kwa hivyo khulasa, ufupisho wa mazungumzo ni kuwa madhehebu yote manne hawajatoa ruhusa ya mwanamume na mwanamke kushikana mikono, kusalimiana musafaha moja kwa moja, isipokuwa kwa hizi dharura chache tulizozitaja. Madhhabi ya Imamu Ahmad ibn Hanbal wakishirikiana na Ahnaf, madhehebu ya Abu Hanifa, wanasema mwanamke au mtu mzima wa kiume akiwa ni mtu mzima mkongwe ambapo hatamaliki tena, kwa hivyo hakuna tatizo. Na utakuja kuona hii ni ada pengine katika upande wa pwani ni jambo limezoeleka sana. Kwa hivyo wewe unapojua mwanamke fulani ni mkongwe, kwa hivyo usalimiana wa hakadha. Lakini mwanamke pia ili kuweza kutoka katika tatizo hili, ikiwa ni desturi imezoeleka sana, ni vizuri kama utamsalimia yule mtoto, na mara nyingi wanakuja kubusu mkono wako, weka hail, weka kama kishale chako, au pengine ile hijabu ulovaa kama ni mwanamke afinike, anaweza kutoa. Na ni vyema iwe yule unayemsalimia awe ni katika haja balighi, asiwe amefanya nini, amebalighi. Ama akiwa sasa kijana ni barobaro, unafaa wewe uanze kumfundisha, lakini kijana tayari tena shafika miaka 20 bado anakuja kutoatoa mkono. Haya ni masala wanazuoni wanaeleza ni vyema kuchungwa ili kusingiwe katika makosa ambayo kwamba yanaelezwa na wanazuoni. Na hapo tutakuwa tumetosheka na kichache kinachotajwa na hawa wana wazuoni katika swala hili. Swala la nne katika kutengua alwudhu, mwenye safina anatueleza ni masu qubuli aladamiyi au halaqati duburihi bibatni rahati au bibutuni alasabi. Ni sasa system imebadilika na lugha imebadilika. Ya tatu ilikuwa ni kugusana ngozi ajnabia bila kuangalia ni nani na nani, lakini sasa hii ya nne aweza mwanamume na mwanamume wakatenguana udhu ikiwa mmoja wao atamgusa sehemu za nyeti, ima yeye mwanamume ajiguse sehemu zake za nyeti au amguse mwanamume sehemu zake za nyeti. Na sijui atakuwa anatafuta nini kwa sehemu nyeti za mwanamume mwenzake. Allahumma ni daktari au pengine kumpita sababu yote au ingine ile pale. Na hizi zote ni kujaribu kuhifadhi heshima ya mwenzako. Au mwanamke kugusa sehemu zake za nyeti, au mwanamke kugusa sehemu nyeti za mwanamke mwenzake, yategua aludhu. Lakini hapa tofauti na kule mwanzo, kule mwenye kugusa na mwenye kuguswa katika iltiqa basharatei wote wanateguka udhu. Lakini hapa mfano mwanamume kugusa sehemu nyeti za mwanamume mwenzake, yeye aliyegusa ndio alwudhu yatenguka. Mwanamke kugusa sehemu nyeti za mwanamke mwenzie, yeye aliyegusa ndio alwudhu inatenguka, yule aloguswa alwudhu haitenguki. Ni masala ambapo ni muhimu kuyataja na yameelezwa na wanazuoni kwa makini sana. Iwe kugusana kwao ilikuwa ni amdan, ni makusudi, au sahwan, au wamesahau, tawan, mwenyewe amependa kufanya, au kurhan, au amemaliza, amelazimishwa, bishahwatin, amemgusa kwa shahwa, au biduniha, au bila shahwa. Kana aladami, awe amemgusa ni mwanadamu au jini, au jini. Kwa tulizungumza na jini pia anatengua udhu akionekana kwa namna tulioeleza, kwa sababu kuna baadhi ya riwaya katika baadhi ya wanazuoni wa fiqhi kuwa kuna uwezekano wa kuoana kati yetu sisi na wao, ingawa kuna baadhi wasema la, lakini kuangalia kwa kauli ya wale wanaona yawezekana ndoa baina ya mwana Adamu na mwana jini, kwa hivyo anatengua udhu. Okay? Na hapa tunamuona yule mama anayemuosha mtoto wake. Huyu hapa katika kugusa uchi ama sehemu nyeti, si lazima wote wawe wakubwa, hata kama ni mtoto janin. Mfano, Mungu asijalie, mtoto ameketi matumboni mwa mamake, akapitisha ile masiku ambayo kwamba inajulikana ni takriban siku 40 ya kwanza na siku 40 ya pili na siku 40 ya tatu, analetewa tena wahi, yani takriban miezi 4 kwa baadhi ya riwaya, baadhi ya wanazuoni. Ina maana yule mtoto tayari maumbile yake yashaonekana ndani ya mwili, au roho yake ishakuja, ashapuliziwa roho yake. Mungu asijalie, pengine mama akafanya miscarriage. Kwa hivyo yule mtoto akitolewa anafaa kuoshwa, anafaa kukafiniwa. Kwa hivyo yule anayemuosha akimgusa sehemu zake za nyeti, tutaeleza hizi mipaka katika sehemu za nyeti ni muhimu. Kwa hivyo yule mwenye kumuosha yantakidu wudhu, udhu wake unatenguka. Yule anayemuosha maiti amefariki, tabaan mwanamume anamuosha mwanamume, lakini na sio sawa, pengine akafika katika sehemu za siri yake akamgusa bibatini lkaf. Hii sharti yake tutaeleza pia hapa ni huku, sio huku, yani batini lkaf wa asabiihi ni matumbo ya kitanga na matumbo ya viganja vyako, Kiswahili wanasema hivi, ambapo ni huku. Tutaeleza pia namna wanavyoeleza wanazuoni. Kwa hivyo akamgusa, yantakidhu wudhuu, yule anayemwosha maiti pia yantakidhu wudhuuhu, ingawa yule anayemwosha maiti baada ya kumwosha maiti ni sunna kwake kutawala, lakini akishamgusa sio sunna tena, itakuwa hana tena alwudhu. Tamam. Mwanamume mwenyewe binafsi ametawadha, lakini akajishika sehemu zake za nyeti mwenyewe kwa ngozi hizi tulizozitaja, yantakidu wudhu, wudhu wake unatenguka. Kwa hivyo min nawaqidhi, na yeye pia anatengua udhu wake kwa kujishika sehemu zake za nyeti. Kwa hivyo tumeona mwanamke kujishika sehemu zake za nyeti na mwanamume kujishika sehemu zake za nyeti. Mwanamume kushika mwenzake, sawa ni mdogo sawa ni mkubwa, sehemu zake za nyeti, udhu wa yule aliyemgusa aliyemshika, udhu wake unaondoka. Na mwanamke hali kadhalika, kumshika mwenzake, iwe yule anayeshikwa ni mdogo au ni mkubwa, amemgusa yeye aliyemgusa, udhu wake umeteguka. Sehemu za nyeti katika fiqhi, najaribu kutafuta lugha ya busara, lakini elimu haihitaji, yani hauna haja ya kuwa na haya katika ilmu, sababu ni masukulia makubwa. Dhakari au uume wa mwanamume ina sehemu kadhaa. Ile sehemu ambayo yatahiriwa, ambapo sisi katika madhhabi ya Imamu Shafi'i tohara, kupashwa tohara kwa mwanamume ni wajib, na ndio madhehebu yote manne. Lakini kupashwa tahara kwa mwanamke katika madhhabi ya Imamu Shafi'i pia ni wajib. Madhehebu mengine wamesema ni makruma, ni sunna. Ingili sasa hivi leo tutakuja kuona kuna cases kadhaa katika namna ya kumpasha tahara ule mtoto wa kike. Kwa hivyo kidogo wenyewe wanasema katika hadithi za Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam ni kuwa tunatekana tuache baadhi ya mambo wakati kunapokuwa na shubha.
Unapoona kuna jambo, kuna shubha kidogo, ni vizuri. Kwa hivyo kuna shubha nyingi katika suala linalofungamana na upashaji tahara kwa mtoto wa kike. Kwa hivyo ni bora kuto yaingilia sana, kwa sababu ni masala yana shubha mengi sana. Na upashaji wa tahara imekuwa kuna namna mbalimbali, mengine hata hayachukuani na ubinadamu. Kuna upashaji wa tahara unaojulikana wa kifirauni, na leo ukisikiza kesi nyingi sana lilasaf, kwa yule asiyejua sunna yenyewe, unamwona mwanamke lilasaf mpaka katika ukuaji wake hana tena hisia za kike, kwa sababu mtu hajafahamu hii sunna yatekelezwa vipi. Yeye ameona tu ni kufanya ni sawa, akatekeleza kwa namna sio ya sawa, lilasaf. Kwa ni masala kidogo yana hasasia, yana shubha mkubwa sana katika jamii yetu. Kwa hivyo yule mwanamume uume wake, ile sehemu ya kukatwa ambao ndio upashaji wa tahara, ile sehemu ndio inaitwa dhakar, au dhakar ni yote, lakini ile inaitwa hashafa katika lugha ya Kiarabu. Ile sehemu ukiigusa ndio yatengua udhu. Ile sehemu ya juu ukiigusa ndio yatengua alwudhu. Kwa hivyo hii sehemu nyingine yote mpaka korodani haitengui wudhu. Na mwanamke sijui tutamweleza vipi, lakini mwanamke maumbile yake wenyewe wanavyoeleza ni kama ile midomo miwili ya kike, ile sehemu ukigusa inatengua wudhu. Hizi ni sehemu zinazojulikana alqubur. Katika dubur, sehemu ya siri ya haja kubwa, maana yake ni pahali pale panapotoka haja kubwa na mzunguko wake. Kwa hivyo ina maana makalio kwa maana ya Kiswahili hayatengui alwudhu. Ina maana mtu kufika katika hizo sehemu ni mpaka pengine amekusudia sana. Kwa mwanamke amekusudia sana, na kwa mwanamume amekusudia sana. Wewe utafuta nini katika sehemu nyeti za kike za mwenzako? Na wewe utafuta sehemu nyeti za mwanamume mwenzako. Sehemu yako mwenyewe haufai kuigusa, hauna dharura ya aina yoyote, bali ni haramu mwanamume kujigusagusa sehemu zake za nyeti. Unaenda kutafuta nini huko? Unless pengine ni mgonjwa wa hakadha lakini si vizuri mtu kuingia katika mazingira ambayo sio hayo. Vidole vangu nilivyoviweka utakuja kuona hivi ndivyo wanazuoni wanavyosema. Viganja ukizifunga zilizofungika ndizo zinazotengua alwudhu. Kwa hivyo na maana zile zilizodhihiri, na maana vichwa vya vidole vangu, weupe wa kando wa mikono yangu, viganja vangu havitengui alwudhu. Kwa hivyo ukishafunga vidole vyako hivi, huku kwa kando weupe unaonekana, hautengui alwudhu. Kinachotengua udhu ni ndani, na ndani bi maana ukishafunga kile kinachodhihiri juu hakitengui udhu, lakini kile kilichofinikwa ndicho kinachotengua alwudhu katika masala ya mtu kugusa sehemu nyeti yake mwenyewe ama kumgusa mwenzake. Na kidole cha gumba hivyo hivyo, ukifunga hivi unaona kidole chako cha gumba hakifungiki, kwa hivyo huwezi kuiwacha wazi ukasema hapa pako wazi, kwa hivyo kutengui udhu. La, ukishafunga hizi ufunge na kidole chako cha gumba. Kwa hivyo ina maana vidole vya juu, yani huku vichwa vya vidole vyako havitengui udhu, na mipaka ncha ya kiganja chako huku kulia na kushoto na penginepo katikati ya vidole havitengui alwudhu. Hii ni mipaka imeelezwa na wanazuoni katika madhhabi ya al-Imam Shafi. Masala muhimu ambapo tutamaliza darasa letu katika mlango wa yale yanayotengua alwudhu ni masala yafuatayo: kuwa madhhabi ya al-Imam Shafi'i na matni ya Safinatun-Najaa imetaja vitu vinne vinatengua alwudhu, na ukienda katika vitabu vingine vinataja vitu vitano. Ina maana vitu vyovyote ambavyo tumevieleza sisi ambavyo sio hivi tulivyovitaja Havitengui alwudhu. Mfano, kuna hadithi na ni sahihi na ni kauli yenye nguvu na ndio kaulul madhhab ya Hanbal, madhhab ya Imamu Ahmad ni kauli kwao ya nguvu sana, na hadithi iko katika Sahihi Muslim kuwa aklu lahmi libli yunqidhu lwudhua, ulaji wa nyama ya ngamia yatengua alwudhu. Madhhab ya Imamu Shafii la yunqidhu lwudhua, madhhab ya Imamu Malik kadhalik, madhhab ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, jamhur ya ulama na fuqaha wa ahlu sunna wal jamaa, madhhabi hizi za fiqhia la yunqidhu lwudhua, isipokuwa madhhabi ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, ingawa ni kauli na nguvu. Hata Alimamu Nawawi ambaye ni Shafii alipokuwa akisherehesha hadithi hii ameeleza kuwa hadithi hii ina uzito sana, na yeye akakhtalifiana na wanazuoni wa fiqhi ya Shafiia, akaona yule anayekula nyama ya ngamia atawadhe wujuban, udhu wake umetenguka. Madhhabi ya Imamu Shafii wakasema yote tuliyoyataja ni hadath, ni mambo ambayo kwamba yamemtoka mwanadamu, na hichi kinachofungamana na ulaji wa nyama ya ngamia ni kitu kimeingia, amekula nyama ya ngamia, kwa hivyo wameona ni mustahab. Ni masala ya fiqhi na masala ya usul, kuja kuangalia hili suala ni wajib au ni mustahab, ni masail katika masail ya utakuja kuona usuliyuna wanalizungumza, lakini ni kauli na nguvu. Kwa hivyo katika Hanabila anayekula nyama ya ngamia akishajua amekula nyama ya ngamia aende akatawadha. Ama katika madhhabi ya Imamu Shafii rahmatullahi alayhi ni sunna, ukishakula nyama ya ngamia nenda katawadhe, sunna, sio lazima. Ni masala muhimu. Masala mengine ni alhijama. Hijama tunaelewa ni tiba katika matibabu ya Kiislamu, kuwa mtu anaweza kujitibu kwa kutoa damu mbovu. Katika madhhabi ya Imamu Shafii la yunqidhu lwudhua, lakini katika madhehebu mengine ukija kuangalia pengine Malikia au pengine Ahnaf, kuwa mtu akitokwa na damu, na hapo ametaja paka nose bleeding, ukitokwa na damu puani yunqidhu lwudhua, tatawadda. Lakini katika madhhabi ya Imamu Shafii la yunqidhu lwudhua. Kwa hivyo wewe ukitokwa na damu puani, wewe utakwenda izalatu najasa, utatoa ile najisi, na ulikuwa katika alwudhu, utaendelea na udhu wako. Masala mengine ni alqahqaha, ni masala yametajwa katika madhhab ya Abu Hanifa, yani mtu anapokuwa katika sala. Subhanallah, haya masala nimeyafikiria, lakini katika madhhab ya Abu Hanifa ukiingia katika sala, yuko katika sala mtu kisha akakahkaha. Kahkaha ni kucheka kwa sauti ya sauti si kuwa sala yako imebatilika, itabidi uende utawadhe upya. Lakini akicheka nje ya sala la yunqidhu lwudhua. Sisi katika madhhab ya Imam Shafii, kharij as-sala wa dakhil as-sala inaweza kusababisha sala yako ikabatilika, lakini la yunqidhu lwudhua. Haya ni masala yameelezwa na wanazuoni. Masala mengine ni yamalize ili tuweze kuadhini, na kama dakika chache zitabaki tutauliza maswali. Ni suala la ridda. Arridda, adhana Allah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, kuwa mtu ni Muislamu kisha akatokwa na maneno ya kikafiri akaasi dini, kisha baada kidogo tu alikuwa ala wudhu, mutawaddi ala wudhu, akajiwa na mafikra akaasi dini pale pale, akaambiwa bana nini, akahojiwa, akarudi katika dini. Je, atatawadha? Udhu wake umeteguka? Ama udhu wake ule ule alokuwa nao katika Uislamu ataendelea nao? Katika madhhabi ya Imamu Shafii udhu wake unabaki madamu hakutengua. Kwa hivyo ikiwa alikuwa ni Muislamu udhu wake uko sawa, kisha akaasi dini, Mwenyezi Mungu asijalie, atakuwa ametoka katika dini. Kwa hivyo kurudi katika dini lazima, la budda mina shahada, Lazima alete shahadatain, apige shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad rasulullah, kisha alete tauba, lakini udhu wake utabaki pale. Lakini kuna masala ni muhimu ni yataje. Aya iliyokuja katika Qur'ani ni nzito, la in ashrakta la yahbatanna amaluk, ukimshirikisha ukaasi dini, basi amali yako yote itapomoka, utakuwa hauna amani. Je, huyu si ameasi dini? Kwa nini Mashafi wanasema anaweza kutumia udhu wake ule ule kabla hata jaasi dini, na tayari ameasi dini, amali zake zimepotea. Haya ni masail usulia. Kwa hivyo katika masail usulia utakuja kuona kuna aya zinaitwa mutlaq katika hukumu, na hii aya ni mutlaq, lakini kuna aya ambayo kwamba ni muqayyad, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Suratul Baqara, waman yartadid minkum an dinihi fayamut. Umeona? Kwa hivyo mtu kuritadi kwa dini, ile amali yake mpaka kupotea ni mpaka afe, hajatubia. Lakini lau atatubu, ile amali yake itabaki pale pale kwa heshima. Faman yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir faulaika habitat a'maluhum, hawa watakaoasi dini wakafa katika mila isiyokuwa ya Kiislamu kabla ya kutubia na kurudi katika Uislamu, basi amali zake zote zitapolea, la sala la kadha la kadha. Lakini akirudi katika Uislamu inshallah, pakeji yake ya sala, pakeji yake ya saumu, zile zote alizokuwa amezifanya zitabaki pale pale, na miongoni mwao ni alwudhu. Kwa hivyo tutatosheka na haya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie bila alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa anahum alayhi wafiqna lima tuhibbuhu wa tarda wa a'inna alayhi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Tutaadhini dakika kama zitabaki, tutaulizana maswali inshallah. Naam, kama kuna mtu atakuwa pengine na swali, jambo linamtatiza katika darasa pengine letu hili au katika kupita pita kwake. Kwa hivyo tuna dakika 5 inshallah. Almajal majalukum, yule atakayependa kuuliza swali basi jihisi huru. Ni mlango wa kujifunza ilmu. Naam. Naam.
Hii ugonjwa wake inaitwa sijui ya opa yani tuweke
Okay.
Wazimu si wazee, kile wazimu la kiasi kama, lakini yule hiyo anachukua dawa mbanisha imetuliza most of it hiyo ndio stress mimi ya blood sana. Sasa huyu mtu songata sana kajina sale ni lakini patia oda fanya yani
So hapa kwanza mpaka tufahamu definition ya huo ugonjwa ni upi. Je, unaathiri moyo? Je, unaathiri bongo lake? Akili yake inamwathiri kuwa hajielewi ama ni vipi? Hajielewi
kiakili.
Kiakili, hajielewi kabisa, so hajui kitu anachokifanya. Okay. Na si wazimu. Siko sure kuhusu hiyo, siwezi kuitoa fatwa zaidi, lakini tulivyotaja sisi, ikiwa akili imesimama katika zile darasa tulizozitaja hapa, akiwa alikuwa ala wudhu, ile hali ikampitikia akili ika function, yunqidhu lwudhua, natengua wudhu. Ikiwa ni suala la saum, okay, ikiwa hili jambo lampata the whole day, siku nzima, during the fasting hours, yeye hana saumu. Tunasema ile hali ikija ya akili yake, hiyo yako sijaiconfirm vizuri, lakini nakupa tu structure iliyowekwa na wanazuoni, kisha Utapima vizuri, kama madaktari watasema kweli akili haifanyi kazi ama ni hivi, hukumu yake itakuwa hivi. Ikiwa yamjia wakati ametawadha, akili imepotea kwa sababu ya kulala kama tulivyotaja, ama uendawazimu au kupotewa ighmani, kupotewa na fahamu, au pengine akili imesimama lakini ana function vizuri wa hakadha. Huyu kwanza, jambo la kwanza, udhu wake imetenguka katika mlango wetu wa udhu, hawezi kuswali kwa sababu ni ghairu mukallaf katika wakati ule. Na kama imempata wakati wa kufunga mchana mzima, pia hiyo siku yake ya udhu, ya saumu haihesabiwi. Lakini lau pengine itakuja 1 hour, 2 hours, 3 hours, na sisi tunafunga for example 14 hours, atazuiwa asile, akili zake zikirudi ataendelea kufunga hata kama ni masaa kidogo iliyobakia, na atahesabiwa amefunga Ramadhani yake. Lakini kama ni siku nzima, okay, akili yake imepotea, ni ghairu mukallaf ikiwa maradhi yake yako hiyo. Allahu a'lam. Sawa baba, lakini utaconfirm zaidi na mimi pia nitaconfirm zaidi kama iko katika kitengo hicho cha kupotea fahamu. Nafikiri tutakuwa tumefika wakati wa swala. Okay, swali moja. Naam.
Unajua sisi tunafanya kazi na wakafiri wanaume yao wake.
Naam. Naam.
Wewe na udhu mchana yote unatembea kwa maofisi. Unaona wengine wewe unataka kusalimia, wengine wanataka kupatiwa karatasi. Unaona mkono yake hii.
Imekufikia.
Wewe huna nia ya kusalamia yeye, mkono yake na unatembea kwa barabara unaona wengine wamepungukia.
Naam. Ndio.
Sasa hiyo udhu yako lazima urudie ama ni?
Katika madhhabi ya Imamu Shafi, swali lile la mzee wangu hapa tumalize na swali lake, ni kwa sisi tunafanya kazi na wanawake wengine hata Waislamu, kwa hivyo kuna mambo ya kupeana documents, lakini unashtuka mkono wako na wake umegusana, au uko barabarani unakuona ni mheshimiwa bosi wetu, wengine wamekuja wamekuvamia wamekuhug. Hili si wewe initiative haijaanza kwako. Okay, kwa hivyo katika masala ya musafaha haimo ndani, so kwa sababu sio, lakini ni vizuri kueleza. Lakini katika madhhabi ya Imam Shafi, iltiqa basharatain, zikigusana zile ngozi ya mwanamume na mwanamke ajnabiyain, sahwan, kwa kusahau au pengine hajui, yantaqidu wudhu, wudhu itatenguka, itabidi uende utawadhe tena, katika madhhabi ya Imamu Ash-Shafi'i. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri wal afwa minkum. Tutakutana wiki inayofuata, tutazungumza yale ambayo ni haramu mtu kuyafanya akiwa hana alwudhu, wiki inayokuja inshallah. Jazakumullah.